بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama, kwani kuna wengi walilala wakiwa salama lakini hawajaamka salama. Wengine wanasubiri pakucha wakatafute dawa, lakini pia kuna wengine ambao wameelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanasubiria kuzika, lakini wewe Allah amekupa taufiki ya kuweza kuamka salama. Hili ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi, kwani wengi pia hawajaweza kuamka kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au wengine wameamka wamekimbilia kwenye majukumu yao, wakaona kwamba hilo ndilo lilokuwa bora, lakini lililokuwa bora ni mtu kuianza siku yake kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia pia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo tunalikariri mara kwa mara kwamba huwa halipendwi na nafsi, halipendwi na shaitani. Hivyo Muislamu anapopambana na nafsi yake akaishinda, akapambana na shaitani akamshinda, anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, tukiwa tunaendelea na darsa zetu za baada ya salati subhi, leo tutazungumzia kaifa nastaqbilu shahra Ramadhana, ni vipi tumefanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kila jambo huwa lina maandalizi yake, na unapokuwa na maandalizi na jambo fulani utalifanya vizuri, lakini unapokuwa hauna maandalizi na jambo fulani, yawezekana utalifanya lakini hautolifanya jambo hilo vizuri, au utalifanya hautalimaliza, utaishia njiani. Lakini kwa mwenye maandalizi analifanya jambo lake linakuwa vizuri. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu ya kwamba Ramadhani imebaki siku mbili. Leo tuko katika Shaabani 28.
Na kama mwezi utakuwa na siku 29, ina maana Jumamosi watu wanaweza wakaanza funga ya mwezi wa Ramadhani. Na kama mwezi wa Shaabani utakuwa na siku 30, Ramadhani itakuwa ni siku ya Jumapili. Hivyo tunaona ya kwamba masiku yamebaki machache sana watu kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe Muislamu umejiandaa vipi kuupokea mwezi wa Ramadhani? Umefanya maandalizi gani ya kuupokea mwezi wa Ramadhani? Tunaposema maandalizi, tunakusudia maandalizi ya kiroho, kuiandaa nafsi yako kwa ajili ya ibada, na hatukusudii maandalizi ya mtu kukusanya vyakula mbalimbali kwamba aweze kupata futari, aweze kupata daku. Chakula tu utakula kama ulivyokuwa unakula katika siku zingine. Mchana hautoweza kula mchana, utakula jioni. Suala la chakula si maandalizi ambayo tunayakusudia, lakini mtu kuwa na daku yake na kuwa na futari yake ni jambo jema, lakini mtu anatakiwa kujiandaa kiroho, auandae mwili wake kwa ajili ya ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani unaweza ukakuta kuna watu wanaandaa karata kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, watu wanaandaa bao kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, mtu anakwenda anabani filamu mbalimbali kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kwamba nije nipoteze muda. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza muda. Muda utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu huwa wanaona kupoteza muda ni jambo la kawaida, kwamba anatafuta jambo la kuja kupotezea muda. Hili ni jambo baya sana. Muislamu kila muda utaulizwa na Allah ulifanyia nini. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kucheza karata, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kucheza bao, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kufanya michezo ile ambayo inaitwa michezo ya kipuuzi, michezo ya laghawi ambayo haitokupatishia wewe thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Ndugu zangu katika imani, famin fadlillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at, miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kwamba Allah amewajalia na amewawekea waja wake misimu, misimu ya taa, misimu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, misimu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yastakthiruna fiha min al-a'mali as-salihah, Waislamu wanajitahidi katika misimu hiyo katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri, katika kuyafanya yaliyokuwa ya kheri. Wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila rabbihim, na wanashindana ndani ya misimu hiyo kwa kuyafanya yale ambayo yanawaweka wao karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yanawaweka wao karibu na Mola wao, kwamba nikifanya jambo hili nitakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda akanihurumia na huenda akaniingiza katika pepo yake. Watu wanashindana katika mambo ya kheri. Wasaidu man ightanama tilka almawasim alfadila, na mtu mwerevu na mtu mjanja na mtu mwema na mtu mtukufu ni yule ambaye anaitumia misimu hiyo ambayo ni bora, anaitumia misimu hiyo kwa kuyafanya yaliyokuwa mazuri, haachi misimu hiyo ikawa ni yenye kupita na kuisha bila kuipatia faida. Kwa hiyo anapambana kuhakikisha kwamba misimu hiyo anaipatia faida. Wa minha, na miongoni mwa misimu ya kheri, shahru Ramadhana, ni mwezi wa Ramadhani. Fa'ala almuslimi an yastaqbila shahra Ramadhana biumurin, ni vyema na ni vizuri kwa Muislamu ajitahidi kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mambo kadha wa kadha, kwa kufanya mambo yafuatayo. Kabla ya mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kabisa kwa Muislamu, jambo la kwanza ni adduau bi an yuballighaka Allahu Ramadhana, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe katika mwezi wa Ramadhani.
Wa anta fi sihatin wa afya, na wewe ukiwa na siha na ukiwa na afya, ukiwa ni mzima, hatta tanshita fi ibadati llahi subhanahu wa ta'ala, mpaka uweze kuwa na uchangamfu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili uwe na nguvu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili uwe na nguvu katika ibada, uweze kuwa na nguvu za kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Min siyamin, uwe na nguvu ya kufunga. Kuna watu mwezi wa Ramadhani unafika hawana nguvu, hawana uwezo wa kuweza kufunga kwa sababu imma ya maradhi, kwa sababu imma ya mambo mengine. Lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala kabla mwezi wa Ramadhani haujafika, muombe Allah akufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani ukiwa na afya na nguvu ya kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa ibada hizo ni kufunga mwezi wa Ramadhani, wa qiyamin, na kisimamo cha Ramadhani, tarawehi, uwe na nguvu ya kusimama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikrin wa qira'ati alquran alkarim, na uwe na nguvu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati, lakini vile vile uwe na nguvu katika kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na nguvu ya kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutokana na kutokuwa na maandalizi mazuri, ndipo unakuta mtu mwezi wa Ramadhani anashindwa kabisa kuufunga mwezi wa Ramadhani, na huenda ana afya njema, si mgonjwa, na akawa na magonjwa ya kujisingizia kwamba jamani, mimi naumwa, nina vidonda vya tumbo, nina yale na hayo, anasingizia kwamba ni mgonjwa anaumwa, au anajificha anakula na anawaambia watu kwamba nimefunga. Lakini mwingine anaweza akafunga ikafikia katikati akaachia ngazi kutokana na kwamba hakuwa na maandalizi. Lakini pia mwingine anaweza akafunga akawa hawezi kufanya hata ibada, yeye ni kulala tu, analala usiku, analala mchana, analala. Ukienda msikitini watu wamelala, yani utafikiria watu wako wodini, utafikiria ni wagonjwa wamelala, hawawezi hata kufanya kazi zao, wamechoka. Hawa watu hawakuwa na maandalizi mazuri ya kuandaa kuipokea Ramadhani. Lakini kwa mtu ambaye aliweza kufanya maandalizi ya kuipokea Ramadhani, mtu huyu atakuwa ni mchangamfu, ana nguvu, anafanya kazi zake katika mwezi wa Ramadhani, anafanya kazi zake, lakini pia anafanya ibada. Anasoma Qur'ani, amefunga usiku, anasimama, anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasoma Qur'an. Yote hayo anayafanya kwa ajili ya kupata faida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kana salafu salihu, walikuwa watangulizi wema, yasaluna Allaha sittata ashhurin, wao walikuwa wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa miezi 6, an yuballighahum Ramadhana, Allah awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wao maandalizi yao walikuwa wanayaanza mapema, yani ndani ya miezi 6 wao tayari wameshaingia katika maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Wewe Muislamu wa hivi sasa umeanza lini maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani? Kila mmoja ajiulize na kila mmoja ajiangalie na kila mmoja aifanyie muhasaba na tathmini nafsi yake kwamba yeye ameanza lini maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Wema waliotangulia wao walikuwa miezi 6 wanafanya maandalizi, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikisha katika mwezi wa Ramadhani. Tujifananishe na wema hata kama hatutokuwa kama wao. Miongoni mwa wema waliotangulia anasema, tashabbahu bilkirami, jifananisheni na watu wema, illa mtakunu mithlahum, hata kama hamtokuwa kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na watu wema ni kufaulu na ni kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujifananishe na hawa watu wema hata kama hatutafanya kama wao. Wao walikuwa wanafanya maandalizi kwa muda wa miezi 6, wanafanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani.
Lakini huenda Muislamu wa hivi sasa hajaanza hata kufanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, hajamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe katika mwezi wa Ramadhani akiwa na afya, akiwa ni mzima, ili aweze kupata nguvu ya kumcha na kumwabudu Allah na kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Fa idha balaghahum iyahu, na Allah anapowafikisha katika huo mwezi wa Ramadhani, wamefanya maandalizi kwa muda wa miezi 6, wanapofikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, waswamu na wakafunga, waqamu na wakasimama kufanya ibada mbalimbali, na wakayafanya yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakasoma Qur'an, wakamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakafuturisha watu, wakafanya mambo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inapomalizika wanaanza tena, yasalunahu sittata ashhurin, wanaanza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa miezi 6, an yataqabbalahu minhum, Allah awakubalie yale ambayo waliyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa miezi 6 Allah wakubalie yale mazuri walioyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Muislamu wa leo anapomaliza Ramadhani ameshasahau na yale aliyoyafanya, wala hata hahangaiki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah nikubalie funga yangu, ya Allah naomba nikubalie swala yangu ya tarawehi, ya Allah naomba nikubalie kisomo changu cha Qur'an, ya Allah naomba nikubalie dhikri zangu ambazo nimezifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ya Allah naomba unikubalie thawabu zangu za kufuturisha katika mwezi wa Ramadhani. Hangaiki, anaona kwamba nimeshamaliza Ramadhani, ameshamaliza. Lakini waja wema wao walikuwa wanachukua muda wa miezi 6 wanambembeleza na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie yale walioyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo msingi kabisa unayotakiwa kuyafanya hivi sasa kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, al-azmu al-jaddu ala ightinami ayami shahri Ramadhana, ni wewe kuweka nia, tena nia yenye nguvu kabisa kwamba Allah akinifikisha katika mwezi wa Ramadhani nitaupatia faida mwezi wa Ramadhani, nitayapatia faida masiku ya mwezi wa Ramadhani, sitoyaacha yakawa ni yenye kupita tu kwamba leo tuko katika Ramadhani ya pili, ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mtu anahesabu tu. Sitoacha kuyapatia faida masiku hayo, nitajitahidi kuyapatia faida masiku hayo kwa ajili ya kutafuta kheri. Fayambaghi ala almuslimi an yahrisu hirsan shadida, yatakikana kwa muislamu apupie pupa kubwa, ala ightinami ayami shahri ramadhana, katika kuyapatia faida masiku ya mwezi wa Ramadhan, bil a'mali wal aqwali saliha, kwa maneno na matendo mazuri, sema yaliyokuwa mazuri. Na mazuri ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuyasema na kuyazungumza ni kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, maneno mazuri, lakini vile vile fanya matendo yaliyokuwa mazuri. Waman azama ala shay'in, na yeyote ambaye ataazimia kufanya jambo fulani, aanahu Allahu, Allah atamsaidia. Wa hayya lahu alasbaba, na Allah atamwandalia sababu allati tuinuhu ala ikmali alamal, sababu ambazo zitamsaidia yeye katika kuyakamilisha yale ambayo aliyakusudia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nia ni kitu cha msingi sana. Weka nia kwamba Allah akinijalia nikifika katika mwezi wa Ramadhani nikiwa ni mzima, nitajitahidi kuyapatia faida masiku hayo ya mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa maneno mazuri, miongoni mwa matendo mazuri, kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokujalia umeingia katika mwezi wa Ramadhani, Muislamu unatakiwa uwe ni mwenye kufurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani unapoingia mwezi wa Ramadhani kuna watu huwa wanafurahi kwa kuingia Ramadhani, lakini pia kuna watu ambao huwa wanachukia kwa kuingia Ramadhani. Hii ni kutokana na mwanadamu kupenda kula kula mchana. Inapoingia Ramadhani anachukia kwamba umekuja mwezi ambao hatutaweza tena kula mchana. Kwa hiyo munafiki yeye anakuwa ni mwenye kuchukia kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Ama mu'min yeye anakuwa ni mwenye kufurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Kwa unapoingia mwezi wa Ramadhani kuna watu wanafurahi, japokuwa pia katika furaha watu wanatofautiana. Kuna watu ambao wanafurahi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, ima ni mfanyabiashara wa kanzu, ima ni mfanyabiashara wa majuba, ima ni mfanyabiashara wa niqabu. Anajua kwamba hivi sasa nitawapata wateja. Kuna watu watakaonunua kanzu, kuna watu watakaonunua niqabu, kuna watu watakaonunua hijabu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani anafurahi mwezi wa Ramadhani umeingia ili biashara yake iweze kwenda vizuri. Lakini inawezekana pia kuna mkulima naye pia anafurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, atauza viazi vyake, atauza muhogo wake, atauza ndizi zake, kwamba mwezi wa Ramadhani umefika, Waislamu wanafunga, nitafanya biashara ya mazao yangu, nitauza maharage, nitauza mchele. Kwa hiyo anafurahia kule kuingia mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya biashara yake itakwenda vizuri. Lakini pia kuna mtu anafurahi kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Mwezi wa Ramadhani ukiingia watu wanalainika, kwa hiyo na nitautumia mwezi huu katika kuwaomba watu. Utamwendea huyu bwana na shida nipe, utamwendea na huyu bwana naomba sadaka yako, bwana sina daku, bwana sina futari. Ndio mambo ambayo yanapita katika jamii. Kwa hiyo mtu anafurahi kwamba mwezi wa Ramadhani umefika, jambo lake litakwenda vizuri. Limadha yafrahu almu'minu biramadana? Mu'min muislamu wa sawasawa, ni kwa nini anafurahia unapoingia mwezi wa Ramadhani? Minan nasi man yakunu farhuhu farhu almu'mini alladhi yafrahu biramadana. Kuna miongoni mwa watu ambao inakuwa furaha yake ni kama furaha ya waumini Waislamu wa sawasawa. Muumini ambaye huwa anafurahi kwa kuingia Ramadhani. Kwa nini anafurahi? Li'annahu shahrul Qur'an, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anafurahia ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa Qur'an. Wa shahru siyami, na ni mwezi wa funga, tatekeleza ibada ya funga. Walqiyami walibadati wadduai watadarrui ila Allah subhanahu wa ta'ala, na anaona kwamba huu ni mwezi wa kufanya misimamo, anaswali tarawihi. Lakini pia ni mwezi wa ibada wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwezi wa dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo unayahitaji au yale ambayo unataka Allah akuondolee. Ndiyo mwezi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini analifurahia hilo. Lakini pia ni mwezi wa kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shahrul maghfira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa msamaha. Wal-itqi minan nari, na ni mwezi wa kuachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni faida za mwezi wa Ramadhani kwa muumini ambaye anafahamu faida hizi. Mwezi wa Ramadhani unapoingia anafurahi. Minan nasi man yafrahuna bi Ramadhana, kuna watu ambao wanaifurahia Ramadhani kama yafrahu bihi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kama walivyokuwa wanafurahi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume walikuwa wao unapoingia mwezi wa Ramadhani wanafurahi. Wa kana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Idh yubashiruhum bihi, alikuwa anawapa bishara kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, fi qudumi Ramadhan, Ramadhani ambayo ni mwezi wa kheri, mwezi mzuri, mwezi wenye baraka. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallama kana yaqulu li ashabihi, Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba zake unapoingia mwezi wa Ramadhani, Mtume alikuwa anawaambia maswahaba zake, idha dakhala Ramadhan, mwezi wa Ramadhani unapoingia, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Mwezi wa Ramadhani unapoingia milango ya pepo inafunguliwa. Wa ghuliqat abwabun nirani, na milango ya moto yote huwa ni yenye kufungwa. Wasuffidat shayatin, na mashaitani hufungwa minyororo. Wa maradatul jinni, na wale majini wakorofi wanafungwa minyororo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muttafaqun alayhi. Ndio maana unaona katika mwezi wa Ramadhani vurugu nyingi zinakuwa hakuna. Mashaitani wa kijini wamefungwa minyororo, wale wakorofi wao wakubwa, wale ambao wanawashawishi watu kuyafanya mabaya, wanafungwa minyororo, wanakuwa wako jela, wanakuwa wako mahabusu mpaka Ramadhani itakapomalizika. Ndugu zangu katika imani, fabidhalika kanu yafrahuna, kwa sababu hiyo tu ndio walikuwa masahaba wa Mtume watu wa kheri, wakilifurahia hilo, wanafurahia kuingia mwezi wa Ramadhani. Lianna fatha abwabi samai, kwa sababu kufunguliwa milango ya mbinguni, wa fatha abwabu aljanna, na kufunguliwa milango ya pepo, wa abwabu rahma, na kufunguliwa milango ya rahma, wa saati rahmatihi, na kukunjuliwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa kathrati maghfiratihi, na msamaha wa Allah kuwa ni mwingi ndani ya mwezi wa Ramadhani, wa kathratu itqi minan nar, na watu kuachwa huru na moto, na watu kuachwa huru na moto kwa wingi. Jambo hilo lilikuwa linawafurahisha waja wema waliotangulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, idha kana awwalu lailatin min ramadana, inapokuwa siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unapoandama ile siku ya kwanza kabisa, ghuliqat abwabu nari, hufungwa milango ya moto, falam yuftahu minha babun, hakuna mlango wowote wa motoni utakaofunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Milango ya moto yote inafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haufunguliwi mlango wowote. Wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa milango ya pepo, falam yughlaq minha babun, hautofungwa mlango wowote katika mwezi wa Ramadhani. Wayunadi munadin, na atalingana mwenye kulingana, na ataita mwenye kuita, atasema ya baghiya, ya baghiya alkhair, ewe mwenye kukusudia kheri, ewe ambaye umeweka nia ya kufanya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, halumma wa aqbil, njoo na uelekee katika mambo ya kheri. Na katika kufanya kheri kuna mambo mema, kuna mambo mazuri. Wa ya baghi ya shari, na ewe ambaye umekusudia kufanya mabaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, aqsir, punguza shari zako, punguza maovu yako, punguza mabaya yako. Mwezi wa Ramadhani umekwisha kuingia. Walillahi fi kulli lailatin utaqa'u minan nari, na anayo Allah subhanahu wa ta'ala katika kila usiku katika mwezi wa Ramadhani ana watu ambao anawaacha huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi. Sasa Muislamu, kheri kama hizi, baraka kama hizi, faida kama hizi, fadhila kama hizi za mwezi wa Ramadhani, kwa nini Muislamu usifurahie unapoingia mwezi wa Ramadhani?
Kwa nini usiwe na furaha kwamba mwezi wa ibada tayari umeshaingia, mwezi wa msamaha umeingia, mwezi wa kuachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala umeingia, mwezi wa kufungwa milango ya moto umeingia, mwezi wa kufunguliwa milango ya pepo umeingia? Muislamu, kwa nini usifurahie kama walivyokuwa wakifurahia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo yatakikana kwa Muislamu utakapokaribia au utakapofika mwezi wa Ramadhani au furahie mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni muda wa ibada. Asiufurahie mwezi wa Ramadhani kwa sababu biashara zake zitaenda. Asiufurahie mwezi wa Ramadhani kwa sababu atazidisha kwenye kuomba. Asiufurahie mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya mambo ya kidunia, au furahie mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa ibada, ili aweze kujitahidi katika kuyafanya yaliyokuwa ya kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu, na insha Allah tutaendelea kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na mwezi wa Ramadhani, ili mwezi wa Ramadhani utakapofika tuwe tayari tumeshakuwa na maandalizi ya kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil.